Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Abdul Halim bin Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan. Niko hapa katika kuelezea kwa ufupi tarikh ama historia fupi ya Sheikh Rashid bin Abubakar Al-Burhan ambaye ni mdogo wake Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan. Sheikh Rashid Abubakar Al-Burhani ni mdogo wa Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan ambaye yeye ni aliwahi kuwa naibul mudir wa Mahadi Shamsil Maarif Al-Islamia baada ya kufariki kwa kaka yake Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan. Huyu amesoma kwa Sheikh Muhammad ibn Ayub pale muda mrefu kidogo, miaka iliyopita. Tarehe zinatuambia ni miaka ya 60 na kitu ndiyo ameanza kusoma pale Shamsia, lakini vile vile amehitimu pale pale masomo yake. Lakini sifa yake kubwa ilikuwa ni mwandishi wa vitabu vya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Sheikh Rashid Abubakar Al-Burhan utamkuta yumo ndani ya vitabu vingi sana ambavyo vimechapishwa pale Madrasatu Shamsia, akiwa yeye kama mwandishi wa vitabu hivyo. Lakini vile vile pia alikuwa ana sifa ya usomeshaji bora, ana sifa ya taaluma ya mirathi. Katika walimu ambao wamebobea katika somo la mirathi na somo la khati, basi yeye alikuwa ni mwalimu bora katika walimu bora. Lakini vile vile Sheikh Rashid mdogo wake huyu Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhani amewahi kuwa naibul mudir wa Mahadi Shamsil Maarif Al-Islamia baada ya kaka yake Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhani kufariki na Sheikh Samir bin Sadiq kuwa mudiri wa mahadi hiyo, na yeye akawa chini ya Sheikh Samir bin Sadiq kama naibul mudiri wake. Sheikh huyu na yeye ameunganishwa katika hauli ambayo inafanyika kesho ya kaka yake Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhani, kwa kuwa wamepishana miaka miwili tu baada ya kaka yake kufariki. Baada ya miaka miwili na yeye amefariki. Na hii ni ishara kwamba walikuwa ni watu waliokuwa wakipendana mno, ni watu waliokuwa karibu sana katika ndugu, walikuwa ni ndugu marafiki. Basi ni Sheikh Rashid Abubakar Al-Burhani alikuwa ni rafiki wa karibu sana na kaka yake Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhani, na ndiye katika wauguzi wake wakuu au msimamizi wake katika uuguzi wa maradhi ya Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhani, ilikuwa masuhulia yote ni Sheikh Rashid Abubakar Al-Burhani. Alikuwa ni mwalimu, mcheshi, mwana falsafa, mtu mwenye maono ya baadaye, mtu ambaye ilikuwa anapenda watu wasome, tena anapenda watu wasome hali ya kuwa wanataraji kufanya vitu vingine vya ziada katika kusoma kwao. Ni mtu ambaye kila tutakavyotaka kumweleza kwa muda mfupi huu hatutatosheka na kusikiliza kila ambacho tutakisema kuhusiana na kheri zake. Tumuombee Mwenyezi Mungu na tuwaombee maiti wetu wote waliotangulia mbele za haki. Lakini tu tulitaka kuwafahamisha wajue watazamaji wa Aywa TV na mitandao mingine kama ya Salam Online TV kwamba ndani ya hauli ya Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan kuna mchanganyiko wa hauli ya Sheikh Rashid Abubakar Al-Burhan, lakini vile vile kuna mchanganyiko wa hauli ya baba yao mzee Abubakar Burhan. Huyu mzee Abubakar Burhani ni baba yao mzazi ambaye amefariki tarehe za kukaribiana kabisa na watoto wake. Kwa hiyo watoto wamefata mwenendo wa kifo cha baba yao katika tarehe zake, na tumeamua kama familia kupitia viongozi wetu na kama taasisi kupitia viongozi wetu kuizifanya hauli zao kuwa ni hauli moja. Tunawaomba ndugu zetu Waislamu, wapenzi wetu, ndugu zetu, familia yetu na ndugu jamaa na marafiki popote walipo, tuungane pamoja kwa dua katika kuombea viongozi wetu hawa. Mwenyezi Mungu awapokee mapokezi yaliyo mema, na pia vile vile na sisi atukutanize nao kesho akhira tukiwa tuko katika uwanja wa Firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.